Vyombo hivi vya kibinadamu vilivyo dhaifu,
And use us this day as instruments of your will.
na ututumie siku ya leo kama vyombo kwa ajili ya kutimiza kusudi lako.
Move in the midst of us, O God.
Tembea katikati yetu, e Mungu, yaguse maisha yetu na kuyahuisha.
And touch and quicken our lives. Have your way with us, we pray.
Tutembelee Bwana, tunaomba katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And Father, we pray for our children.
Na Baba, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu,
We dismiss them to go to their class
tunawaruhusu kwenda kwenye madarasa yao
under the supervision of the Holy Spirit.
chini ya uangalizi wa Roho wako Mtakatifu.
May He guide human teachers to impart in them godly values this day.
Naomba wafundishe na kuwekeza kwao vile vilivyo vya kimungu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Amina.
You may be seated, please.
Unaweza ukaketi tafadhali.
Watoto wetu, Mungu awabariki.
God bless you so much, our dear children.
Welcome to ICC Dodoma,
Karibu ICC Dodoma,
the right place to be
mahali sahihi kwa wewe kuwepo
in the presence of God.
katika uwepo wa Mungu.
Poleni kwa usumbufu ambao mmeanza kukutana nao huko nje.
We are so sorry for any inconvenience that you're facing.
As we have been saying here, we are getting started with our church building project.
Na kama tulivyozungumza hapa, tumeanza kazi yetu, mradi wetu wa ujenzi wa kanisa.
So brace yourself up for a little inconvenience for a little while.
Kwa hiyo ninakushauri ujiandae kidogo, mazingira hayatakuwa mazuri sana kwako kwa kipindi kirefu.
But that is what it takes to attain the development you want.
Lakini nadhani hiyo ndo gharama ambayo tunapaswa kuilipa ili tuyapate yale maendeleo tunayoyataka.
And this morning I would like to begin my preaching with a little style.
Asubuhi ya leo ningependa nianze mahubiri yangu kwa staili ya tofauti kidogo.
I have two video clips that I would like to have you watch first,
Kuna video clip mbili ambazo ningependa uzitazame kwanza,
and then I will preach.
na baada ya hapo nitaendelea na mahubiri.
Tuanze na ile ya jengo tafadhali. Let's begin with the one with our church building. Then you will understand kwa nini nimekuonyesha. That is the sanctuary that we want to put up here.
Picha tunayoiona hapo ndilo jengo ama hekalu ambalo tunataka kuliweka mahali hapa.
And we are trusting God that that structure is going to stand here.
Na tunamwamini Mungu ya kwamba jengo hilo litasimama hapa
And that we will worship in it.
na sisi tutaabudu ndani yake.
And I don't know if your faith is as strong as mine.
Mimi sijui kama imani yako ni imara kama ilivyo ya kwangu.
I want to trust the Lord that about this time next year, we will be dedicating that building.
Nataka nimwamini Mungu kwamba majira kama haya mwakani tutakuwa tunaweka wakfu jengo letu.
And I do believe it is possible.
Na ninaamini kwa hakika kabisa kwamba inawezekana.
How many of you believe with me that that is possible?
Wangapi wenu mnaamini pamoja nami kwamba inawezekana?
With the Lord our God, nothing is too difficult.
Pamoja na Mungu wetu hakuna kinachoshindikana.
Nothing is impossible.
Hakuna kinachoshindikana.
So that is our vision.
Kwa hiyo hayo ndiyo maono yetu.
And now we are taking the initial steps to bring it into reality.
Na sasa tunaanza kuchukua zile hatua za mwanzo kabisa ili tuone uhalisia wake.
And I do pray that you are going to be a part of bringing it to reality.
Na mimi ninaomba kwamba wewe uwe sehemu ya maono haya kutimia.
Amen.
Amina.
Pamoja na Bwana tutatenda makuu.
Together with our God we are going to conquer.
Haya, nadhani inatosha hiyo. Naomba klipu ya pili. Klipu ya pili
So I think it's enough. May I please get the second clip?
nimeamua tu kumquote rafiki yangu Mheshimiwa Dr.
Na hii
Doto Biteko. Siku moja ametupa hapa definition ya maendeleo. Hebu msikilize.
I just decided to quote Dr. Doto Biteko once he gave us a definition of development here.
kazi haiwezi kufanywa na mtu mwingine isipokuwa kanisa lifanye hiyo kazi. Na kwa kanisa la ICC, wale ambao ni wageni, Ambao mmekuja hapa katikati, hamkuwepo huko nyuma. Mimi nimeanza kuja hapa mwaka 2016. Utaona mabadiliko ya kutoka kipindi kimoja kwenda kingine. Zamani hapa tulikuwa tunakaa tunaangalia kule. Sasa tafsiri ya maendeleo iko hivyo. Wakati ninasoma zamani, mwalimu wetu mmoja aliwahi kuuliza maendeleo ni nini? Kaanza development, mwalimu akasema maendeleo ni uharibifu. Unaharibu ulicho nacho ili upate kilicho bora zaidi. So hili jengo kama lina habari ya kusimulia ni hili, limeharibiwa mara nyingi mpaka likawa na sura hii. So kwa watu wa ICC naomba niwatie moyo, tuko kwenye leadership nzuri ya mchungaji Ole, lakini na wazee wa kanisa, mashemasi na wengine. Tuendelee kufanya hii kazi ya Mungu tena bila kushurutishwa, kwa kupenda. Hata kazi ambayo mchungaji anasema tuifanye, tuifanye wote kwa moyo wa kupenda. Basi Mungu awabariki sana.
Maendeleo ni nini?
What is development?
Unaharibu ulicho nacho ili upate kilicho bora zaidi.
You destroy what you have so that you can get something better.
Beautiful and magnificent as this house of worship looks, we are going to have to destroy it
Pamoja na kwamba nyumba hii tulionayo inaonekana ni nzuri, inapendeza, lakini itabidi tuiharibu, tuvunje,
so that we can get the other one that I just showed you, which is better than this.
ili tuweze kupata hiyo nyingine ambayo nimekwisha kuwaonyesha, ambayo ni bora zaidi ya hii.
Kwa hiyo leo nasimama hapa kuomba ushirikiano wako kwenye uharibifu huu wa kimaendeleo.
No, now today I'm standing before you asking for you to cooperate with me in these distractions toward development.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi mko na tayari kushirikiana na mimi kwenye huu uharibifu?
How many of you are ready to be with me in this journey?
Na tutaendelea kupeana utaratibu wa namna yako ya kushiriki.
And we will continue to give you a way forward on how you can be a part of this project.
Tunatambua kwamba bank ambayo sasa hivi ni convenient to many people kwa ajili ya kuhamisha fedha ni CRDB.
And we are aware that the bank that is most convenient for people to transfer, do an electronic transfer of money is CRDB.
Tumekuwa na account ya ujenzi kwenye benki moja nyingine, lakini we are working on establishing that account kwenye benki ya CRDB. Hiyo account number tutawapatieni next Sunday.
So we're looking forward to move our account for this particular project to a CRDB account, and it will be provided to you soon.
Na wakati tunajenga jengo hili sasa hivi,
And when we were building this current building that we're using,
tulitumia pia mtindo wa ujenzi envelopes, bahasha za ujenzi ambazo wakati wa ibada mtu aliyekuwa na sadaka yake ambayo kwa moyo wa kupenda amededicate kwa ujenzi, anaonyesha mkono, mashemasi wanampatia bahasha, anaweka hela yake, na ndivyo tulivyojenga jengo hili.
one of the mechanisms that we used while we were building this church, we provided envelopes for people who wants to give out of cheerful hearts to give on their own.
Kitu kimoja ninawaahidi,
One thing that I promise,
hatutakuwa na harambee za ujenzi hapa.
we will not be doing harambee kwa ajili ya ujenzi hapa.
Kazi ya Mungu inafanywa na wenye moyo wa kupenda.
This work of God will be done by those who love to do so.
Kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza na wa pili.
From the book of Exodus chapter 25 verse 1 and 2.
Wakati Mungu alipotaka kujengewa hema ya kukutania jangwani,
When they wanted to build that a tent for the tabernacle,
the tabernacle, he told Moses, tell the Israelites to bring an offering.
Mungu alimwambia Musa awaambie wana wa Israeli walete matoleo, sadaka.
Everyone who is willing in his heart, whose heart's prompt, mwenye moyo wa kupenda, anitolee sadaka.
Kila mmoja ambaye ana moyo wa kupenda alete sadaka.
God does not work with just everybody.
Mungu hafanyi kazi na kila mmoja.
Mungu anafanya kazi na wenye moyo wa kupenda.
Though God works with only those who have a willing heart and they are willing to give.
Na hao watakaofanya kazi na Mungu
And those who we will do that together with God, they will see Him.
watamuona Mungu. Amen.
Amen.
Kwa Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kazi hii.
I'm asking you to get prepared for this project.
Ni kazi yetu.
It is our work.
Basi nikupeleke sasa kwenye neno la Mungu.
Now may we please go to the Word of God.
Open with me please to the book of Nehemiah
Naomba ufungue pamoja nami Biblia yako kwenye kitabu cha Nehemia.
chapter 2
Tutasoma ile sura ya pili
verses 17 and 18.
mstari ule wa 17 na mstari wa 18.
Nehemiah 2, 17, 18. Then said I unto them, Ye see the distress that we are in, how Jerusalem lieth waste, and the gates thereof are burnt with fire. Come and let's build up the wall of Jerusalem, that we be no more a reproach. Then I told them of the hand of my God, which was good upon me, as also the king's words that he had spoken unto me. And they said, Let us rise up and build. So they strengthened their hands for this good work.
Kitabu cha Nehemia sura ya pili mstari wa 17 na wa 18. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe na shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are several records of building projects in the Bible
Mara kadhaa tunasoma kwa habari ya project za ujenzi kwenye Biblia,
where God's people rallied themselves behind building God's house of worship.
pale ambapo watu wa Mungu walijikusanya pamoja kwa kusudi la kujenga nyumba kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Today, I want us to learn from this one example where Nehemiah is overseeing the building of the walls of Jerusalem,
Leo ningependa tujifunze kutoka katika kitabu cha Nehemia, ambapo Nehemia amesimama kama kiongozi kwa ajili ya ujenzi wa kuta za Yerusalemu,
the city of his God.
mji wa Mungu wao.
As a quick background,
Na nikupe tu labda historia kwa kifupi.
Jerusalem is invaded and destroyed by the king of Babylon, Nebuchadnezzar.
Kipindi hiki mji wa Yerusalemu ulikuwa umevamiwa na kuharibiwa na mfalme wa Babeli Nebukadneza.
And many of the Israelites were taken into captivity in Babylon.
Na wengi wa wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa kwenda utumwani kule Babeli.
There were a few remnants that were left in Jerusalem,
Kulikuwa na watu masalia wachache ambao walikuwa wamebaki pale Yerusalemu, lakini wengi wao walikuwa wamechukuliwa kwenda utumwani.
but many were taken away into exile. A little later, the kingdom of Babylon was defeated and overthrown by the kingdom of Persia.
Na muda baadaye kidogo ule ufalme wa Babeli ukawa umeshindwa na ukaanza kutawaliwa na ufalme wa Uajemi.
So the king of Persia conquered the king of Babylon.
Kwa hiyo ufalme wa Uajemi ukawa unatawala juu ya ufalme wa Babeli.
So now the Israelites who were in exile are under the king of Persia.
Kwa hiyo sasa wale wa Israeli ambao walikuwa wako utumwani sasa hivi walikuwa wako chini ya utawala wa mfalme wa Uajemi.
And God moved the heart of the king of Persia
Na Mungu alifanya namna ndani ya moyo wa mfalme yule wa Uajemi
to begin sending back the exiles to Jerusalem, the city of their God,
kuanza kuwatuma wale wana wa Israeli ambao walikuwa wako utumwani kurudi Yerusalemu kwenye mji wa Mungu wao, akiwapeleka kwa awamu kadhaa.
in batches. There were some who came back with Zerubbabel,
Kuna wale ambao walikwenda na Zerubabeli,
others later with Nehemiah.
wengine baadaye waliondoka na Nehemia.
And at this time,
Na katika kipindi hiki
Nehemiah was serving in the palace of the king of Persia.
Nehemia alikuwa anatumika katika ikulu ile ya mfalme yule wa Uajemi
as a cupbearer to the king of Persia.
kama mnyweshaji kwa mfalme yule wa Uajemi.
He was the one responsible to taste first the drinks that the king was going to drink, just to make sure he was not going to be poisoned.
Jukumu lake lilikuwa ni kwanza kuonja ile divai ambayo ilikuwa inaandaliwa kwa ajili ya mfalme ili kuhakikisha kwamba haitamdhuru kwa namna yoyote.
And one day, some of Nehemiah's relatives came to Persia from Jerusalem.
Sasa siku moja baadhi ya ndugu zake na Nehemia wakatoka Yerusalemu wakaja hapa Uajemi.
And Nehemiah inquired about the state of the city and the people in Jerusalem.
Na Nehemia akaanza kuwauliza maswali kwa habari ya mambo yanayoendelea kwenye mji ule wa kwao wa Yerusalemu.
Hananiah tells Nehemiah, man, the situation is bad.
Hanania anamwambia Nehemia kwamba ndugu yangu, hali kule nyumbani ni mbaya.
It's looking very bleak.
Yaani huwezi, haitazamiki, ni hali mbaya ya kusikitisha.
The city lays in ruins.
Mji wetu umeharibiwa.
Everything is destroyed.
Kila kitu kimeharibiwa.
And the gates of the city have been burnt down.
Na yale malango ya mji yameteketezwa kwa moto.
The people of God have no more hope.
Watu wa Mungu hawana tena tumaini ndani yao.
They have lost their identity as a people of God.
Wamepoteza hata ule utambulisho wao kama watu wa Mungu.
Nehemiah, hali ni mbaya.
Nehemiah, the situation is bad.
Nehemiah's heart was saddened and burdened with the news.
Na moyo wa Nehemia ukajawa na huzuni sana ndani yake.
The sadness in his heart could show even on his face.
Na ile huzuni ndani ya moyo wake ilikuwa inaonekana hata kwenye uso wake.
So one day he comes before the king to bring the drinks as usual,
Kwa hiyo siku moja amekuja mbele ya mfalme kumletea divai yake kama ilivyo kawaida ya kazi yake,
with a fallen face.
akiwa na sura ambayo imenyong'onyea sana.
And the king asked Nehemiah, Nehemiah, what's wrong with you? I have never seen you in this state.
Na mfalme akamuuliza Nehemia, tatizo ni nini? Sijawahi kukuona ukiwa kwenye hali kama hii.
And by the way, upon receiving the bad news, the Bible records that Nehemiah went into prayer and fasting for 4 months.
Na kimsingi Biblia inatuambia Nehemia alipopokea habari ya ripoti ile, alikwenda akafunga na kuomba kwa miezi 4.
God uses those that are concerned about the work of his kingdom,
Mungu anawatumia wale ambao wanajali na wanataka kuiona kazi ya ufalme inaendelea.
that are burdened with the needs that they see.
Wale ambao wanabebwa na ule mzigo wa hitaji lililoko mbele yao.
So Nehemiah responds to the king, long live the king.
Kwa hiyo Nehemia akamjibu mfalme, uishi milele.
How can I be happy
Ninawezaje kuwa na furaha
when the city of my God lays in ruin
wakati ule mji wa Mungu wangu upo katika uharibifu
and my people are in a desperate condition?
na watu wangu wapo kwenye hali mbaya?
So the king asked Nehemiah, so what do you want?
Kwa hiyo mfalme akamuuliza Nehemia, je, unataka nifanyeje?
Nehemiah goes again, long live the king.
Mfalme akasema, uishi milele.
If it pleases the king,
Kama itampendeza mfalme,
give me permission to go back to the city of my God to rebuild the walls of the city.
ninaomba unipe ruhusa nirudi katika mji wa Mungu wangu ili niweze kuzijenga tena kuta za mji ule.
And please give me letters of authorization so that I face no hindrance on my way.
Na tafadhali naomba unipe barua za kibali ili kwamba nisikutane na vizuizi njiani ninapokwenda.
And give me also a letter of authorization to go get timber from the king's forest for the beams of the gates of my God.
Lakini pia Naomba unipatie barua ya kibali ili kutoka katika msitu wa mfalme nikapate mbao kwa ajili ya kusimamisha nguzo za mji ule.
So the king gives Nehemiah permission to travel to Jerusalem to build the walls of the city of his God.
Kwa hiyo mfalme akampa ruhusa Nehemia kwenda Yerusalemu ili aweze kujenga mji ule wa Mungu wake.
He also gave him a letter to take to Asaph, the caretaker of the king's forest, to get all the timber that he needed.
Na akampatia barua aende kwa Asafu ambaye alikuwa anasimamia hizi mbao za mfalme ili aweze kuchukua kiasi chochote anachokihitaji.
He also gave him a cavalry of an army to escort him for his security and protection.
Lakini kwa ajili ya usalama wake pia akampa kundi la wanajeshi ili waweze kumlinda njiani huko anapokwenda.
Friends, what do we learn here? Whenever you set your heart on doing the work of God, God will provide everything you need for the work to be done.
Ndugu zangu, tunachojifunza hapa ni kwamba pale ambapo unautoa moyo wako kwa utayari kuifanya kazi ya Mungu, Mungu yeye hutoa yote yanayohitajika kwa ajili ya kukamilisha kazi hiyo.
What God is looking for is a willing heart to work with him.
Kile ambacho Mungu anakihitaji ni moyo wa kupenda kufanya kazi pamoja naye.
He is the provider. He will provide.
Yeye ndiye mpaji na ni kweli kwamba atatoa yote tunayohitaji.
Nehemiah arrives in Jerusalem.
Nehemia akafika Yerusalemu.
In the night,
Wakati ule wa usiku
he sneaked out secretly
akaingia akalala kimya kimya
to investigate and get a real touch of the actual condition of the city,
ili aweze kufanya upelelezi na kupata taarifa ambazo ni halisi kwa habari ya mambo yanayoendelea kwenye ule mji,
to know how much work needs to be done.
ili aweze kujua je, ni kazi hii kazi ni kubwa kwa namna gani.
And having done that,
Na kwa kufanya hivyo
he calls together all the leaders of the people.
akawaita wale viongozi wote wa watu.
And that brings us now to the text that we have read.
Na hiyo sasa inatuleta kwenye vifungu vya maandiko ambavyo tumekwisha kuvisoma.
He tells them,
Akawaambia,
you see
mnaona
that the distress, the bad situation we are in,
hii hali mbaya ya ukiwa ambayo tuko nayo,
that the city lays in ruin, the walls are broken down, and the gates are burned with fire.
ya kwamba kuta za mji wetu zimeharibiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto.
Let us rise up and build the walls of the city,
Sasa na tusimame tujenge kuta za mji huu,
that we be no more in shame like this.
ili kwamba tusiendelee kukaa katika hali ya aibu namna hii.
And he gave them the testimony of the workings of God in his life about all this.
Na Nehemia akawapa mfano ama ushuhuda wa mambo ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yake yeye binafsi kwa habari ya jambo lilokuwa linaendelea.
That the hand of God was upon him and the king gave him permission and all that.
Anawaeleza kwamba mkono wa Mungu upo juu yangu na mnaona kabisa kwamba mfalme ameniruhusu mimi kuja mpaka hapa.
Was trying to inspire the people by his testimony that God is in this.
Na kwa ushuhuda ule alikuwa anajaribu kuwatia wale watu moyo na kuwaonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na sisi kwenye hili jambo.
And that is what Ole wants to achieve with you also today. He wants to convince you that God is in this project.
Na ndicho ambacho pia Ole anatamani kukijenga ndani yako, kukueleza ujue kwamba Mungu yuko pamoja na sisi katika mradi huu.
And because God is with us, it will be done.
Na kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, mambo haya yatawezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Now that you have the background,
Sasa tayari umekwisha kupata picha ya kinachoendelea.
I want us to get into our text now. Let's zero in. Let's focus on the text now.
Sasa twende tutazame ujumbe wetu wa leo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The first thing I want to bring to your attention is the fact that Nehemiah takes time to mobilize the people to action.
Jambo la kwanza ambalo napenda ulifahamu ni kwamba Nehemia alichukua muda kwa ajili ya kuwaunganisha wale watu na kuwakusanya pamoja.
He began to mobilize and galvanize the people into action.
Alianza kuwakusanya watu na kuwatia nguvu ili waweze kuingia katika hiyo kazi.
How?
Namna gani alifanya hivyo?
First, he presented to them the problem that faced them.
Jambo la kwanza, aliwaletea mbele yao na kuwaonyesha tatizo lililoko mbele yao.
He defined the problem.
Aliwaelezea tatizo lililopo.
He showed the people the need.
Akawaonyesha wale watu hitaji lililopo.
If you ever want people to get into action about something, you have got to help them see the need.
Kama unahitaji watu waweze kuingia kwenye matendo kufanya jambo fulani, ni lazima waonyeshe uhitaji.
Because whoever sees the need before them,
Kwa sababu yeyote ambaye ataweza kuliona hitaji lililoko mbele,
particularly a need that has got to do with the kingdom of God,
hasa hasa hitaji ambalo linahusiana na ufalme wa Mungu,
and if that person has a heart that loves God,
na kama huyo mtu ana moyo ambao unampenda Mungu,
they can't help but to be motivated to take some action about redressing the need.
hawataweza kujizuia, lakini moja kwa moja wataingia ili kuweza kutimiza hitaji hilo.
So the first thing Nehemiah does is to show the people the need that was before them,
Kwa hiyo jambo la kwanza Nehemia anafanya ni kuwaonyesha wale watu hitaji lililoko mbele yao, tatizo ambalo wanakumbana nalo.
the problem that they faced. He tells them, see the situation we are in.
Anawaambia, tazameni hali tulionayo.
You know, sometimes,
Unajua nyakati zingine,
and listen to me and listen to me very carefully about this.
na naomba unisikilize kwa umakini,
Sometimes people may be faced with an unfavorable situation for so long
kuna nyakati ambazo watu wanaweza kuwa wanakabiliana na hali ambazo sio nzuri kwa muda mrefu,
to the point that they become used to it and they begin to see it as usual.
kwa kiasi kwamba wanafika mahali wanazoelea ile hali na wanaanza kuona kana kwamba ni jambo la kawaida.
And so they don't bother about doing anything about it because to them, hey, ni kawaida tu.
Kwa hiyo utakuta hawajisumbui kufanya jambo lolote kwa sababu kwao it's just a normal thing.
Rodrick, nisamehe niwaseme kidogo. Nilivyokuja hapa miaka 15 iliyopita,
Excuse me, Loric, I'll speak a little bit about it. When I came here 15 years back,
nilikuta kanisa letu lilikuwa dogo.
I found this church had a very smaller building.
Mlango ulikuwa upande huu
An entrance door was at this side,
kama Mheshimiwa Bitoka alivyokuwa anatuambia, alafu madhabahu yalikuwa huku.
as Dr. Biteko said, and the pulpit was at this side.
Ule mlango mkuu uliokuwa hapa umeliwa na mchwa, umekaa kama mguu uliopinda, alafu kulikuwa na jiwe linaegeshewa pale ndio linashikilia mlango lisiangukie watu wanapopita hapo.
And the entrance door was destroyed to the point that it was just being anchored with a stone so that it won't fall on people when they enter.
Na kina mama Mdoe walikuwepo wanatazama tu, hawaoni kitu cha ajabu.
And Mama Mdoe was present, just looking at it, doing nothing.
Madirisha yaliliwa na mchwa, unakuta dirisha moja ni kipande, kipande kingine kimeshakuwa chakula cha mchwa. Yapo tu, watu wapo tu wanaona tu.
And the windows were destroyed. You just find some pieces of it, and people are here, they are present.
Because they are seeing it every day, it doesn't disturb them anymore.
Kwa sababu ni kitu anachokiona kila siku na ni jambo ambalo haliwasumbui.
But for me, the first Sunday I came here,
Lakini kwangu mimi Jumapili ya kwanza nimefika hapa,
I looked at that. I'm like, oh no.
nikawa natazama, naangalia, nasema hapana, hii haiwezekani.
Kuta za nyumba rangi zimebabuka babuka, chumvi huko nje, bati huko juu ilikuwaga nyeupe imeliwa na kutu imekuwa brown.
And you can see all the walls, all the bati, they are all destroyed. You cannot look at them.
Siku hiyo hiyo natambulishwa kanisani, siku hiyo hiyo nikawa na mkutano mkuu wa kwanza wa kanisa.
On the very same day that I was introduced to the church, I had a meeting with the whole Church.
Baba, si kweli? Si unakumbuka? I had the first church general council. The first day I arrived, the first day I was introduced to the church.
Siku ya kwanza nimefika, siku hiyo hiyo nikaitisha mkutano wa kanisa lote.
Na ujumbe wangu ulikuwa ni mmoja tu.
And my message was just one.
Our God is a God of excellence.
Mungu wetu ni Mungu wa viwango.
He deserves a better place of worship than this.
Anastahili sehemu nzuri zaidi ya ibada kuliko hii.
Which was crazy because you are a new leader alafu unaanza ku criticize mambo ya watu ulioyakuta. It wasn't a very smart thing to do.
Ambapo ilikuwa ni kama uenda wazimu kidogo, kwa sababu ni kiongozi mgeni umetambulishwa na unaanza kuyasemea mambo ya watu umewakuta, hakikuwa ni kitu cha busara kukifanya.
Nikawaambia siku hiyo hiyo
And I told them on the very same day, we are supposed to build.
inabidi tujenge. Sasa of course nilijipa kazi,
Now, I gave myself an assignment
maana wakati huo tu ndio nimerudi kutoka masomoni Amerika. Kwa hiyo nilipoanza kuzungumza habari ya ujenzi, kuna watu walidhani huyu mchungaji atakuwa na connections fulani, kwa hiyo kuna hela zitakuja hapa za ujenzi.
because I just came back from America, and when I announced that, they thought maybe he has some connection and will have money provided for us for this project.
Ilibidi nianze kuwaambia, kuwafundisha kanuni za kimungu
So I started teaching them the principles of God for prosperity.
za mafanikio. Nikawaambia hata kama nina connections America,
And I told them, even if I have some connection back in America,
sitawaomba msaada hata senti moja.
I am not going to beg for any aid from them.
Kwa sababu tu Waamerika wakitujengea nyumba ya ibada hapa, baraka za Mungu zitaenda kwa Waamerika.
Because if they are going to build this house of worship, all the blessings will be for them.
Nataka baraka zije hapa.
I want all the blessings to be here. Come for us.
Tutajenga sisi hapa.
We are the one who are going to build this church.
Sijui kwa nini naona nianze na huo ushuhuda kwanza kabla sijaendelea na lakini si ndio hivyo, nataka kuwa mobilize tuanze kujenga, si ndio?
I want to give this testimony before we proceed with our sermon.
Kwani Nehemia si alitumia ushuhuda kwa mobilize wana wa Israeli kujenga?
Even Nehemiah used his own personal testimony so that he can mobilize the people.
Kwa hiyo hapa nimekaa kibibilia kabisa.
So we are at the very biblical standpoint.
Kwa hiyo nikasema tutajenga sisi hapa.
So nikawambia, we are going to build.
Wakati huo
And at that time,
hapa ICC siku ya Jumapili utakuta magari mawili tu yamepaki hapa.
here at ICC, if you come at a Sunday service, you can barely find only two cars parking.
Nataka ujue hali ya washirika niliyokuta.
So I want you to understand the condition of the people.
Lilikuwepo gari la mchungaji Ole
There was Pastor Ole vehicle
aliloshuka nalo kutoka Amerika,
that he came with from America,
na gari la Rodrick mzee kiongozi ambaye ndiye mtu alionekana tajiri, mdosi wa kanisa.
and Lorick's vehicle.
Ndio magari mawili tu pekee yaliyokuwepo hapo kanisani.
Only two cars were parking here.
Kwa hiyo inaweza kukupa picha ya hali ya watu tuliokuwa nao hapa.
So that can give you a picture of the condition of the people that we had back in the day.
Washirika wakati huo they were about 150.
We had about washirika 150.
Na nimekuta hapa mtindo wa utoaji uliokuwa unatumika.
And I found here the system of giving that has been used.
Unajua leo nataka watu wangu wanielewe. Kwa hiyo mimi nahubiri leo Kiswahili. Nenda na mimi tu. Nafanya kazi moja, naweka msingi mmoja muhimu sana hapa.
I want to build a very important foundation.
Natafuta mtaji wa ujenzi hapa ujue.
Yes.
Si tuambiane ukweli jamani. Hebu mwambie jirani yako mchungaji Ole anatafuta mtaji wa ujenzi.
Let us call a spade a spade. Turn to your neighbor and tell him, Pastor is looking for a capital to start building.
Hizi ni zama za uwazi na ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikakuta mtindo wa utoaji uliokuwa hapa kanisani ni wa harambee.
So the modality of giving that I found in this church was that harambee thing.
Kukiwa na hitaji linalohitaji fedha,
If there was a need that required some money,
atasimama mzee Rodrick anasema natoa 200,000.
Mr. Lodrick will stand up and say, I'm going to give 200,000.
Atasimama mzee Mariki, wazee wangu ndio waliowakuta, mimi nitatoa 150,000.
Mzee Maliki will stand up and say, I'm going to give 150,000.
Na kadhalika zake zote.
And all other people do the same.
Nikatazama,
And I looked at it.
Na chuo cha Biblia walikuwa wamenifundisha, ukienda mahali kama mchungaji mpya usiwe mwepesi wa kufanya mabadiliko, wasome watu kwanza.
And I was taught back in the Bible college that if you go to the church for the first time,
Nikasema Mama Mwakalonge, si unakumbuka, si mlikuwepo? Nikasema hapa hii lazima ibadilike hii.
and I said, this must change.
Lakini njia nzuri ya kuwabadilisha watu ni mafundisho.
But a very good way to change people is through teachings.
Nikaanza kufundisha hapa kwamba utoaji ni ibada,
So I started teaching people here that giving is a worship.
na ibada ni kati ya moyo wa mwabudu na Mungu wake.
And worship is between the worshiper and his God.
Mimi sihitaji kujua unitangazie hadharani unampa Mungu kiasi gani. Hiyo ni ibada yako, peleka kwa Mungu wako kisirisiri.
I don't need to know how much you are giving to your God. That is your worship before him. Just give it.
Kwa hiyo huu mtindo wa utoaji wa kiharambee tuachane nao.
So we are going to stop that kind of modality of giving.
Nikawapeleka kwa namna jinsi Musa alivyopata hela za kumjengea Mungu maskani ile tabernacle kwa njia ya moyo wa kupenda.
And I directed them on how Moses asked the people to give before their God out of their willing heart.
Na ukisoma hiyo habari, watu walileta hela za ujenzi na material za ujenzi mpaka ikazidi iliyohitajika. Musa akatoa amri waambie watu wasilete tena sadaka.
And if you study carefully, people gave out money, their belongings, to the point that God told Moses, just tell them to stop giving, it is enough.
Nasi tunapoanza ujenzi huu wa nyumba ya Mungu,
And as we are embarking on this journey to build this church,
Mchungaji Ole anaomba katika jina la Yesu,
Pastor Ole is praying in Jesus' name.
Mungu akuambukize huo upako uliokuwa juu ya wana wa Israeli.
May God impart unto you the same anointing that was upon Israelites,
Mlete hela za ujenzi za kuzidi. Siku moja nisimame niseme, benki account imetuna kupitiliza, acheni kutoa hela.
so that you bring a lot of money to a point that I will tell you it is enough, our bank account is enough.
Kwa hiyo kidogo kidogo nikaanza kubadilisha mindset ya watu kwa habari ya utoaji kupitia mafundisho ya neno la Mungu.
So little by little, I started changing people's mindset through the teachings of the principles of giving.
Halikuwa jambo la siku moja,
It wasn't a one-day thing.
ilichukua muda
It took me some time
wa mafundisho ya kurudia tena na tena.
to repeat the teachings again and again.
Alafu hatimaye nikatangaza
And then I announced,
tunakwenda kukusanya sadaka ya upendo,
we are going to collect a love offering
kianzio cha ujenzi.
as a means of starting this project of building.
Nikaweka tarehe ya mbele kama mwezi mmoja hivi.
And I projected a date about 1 month later.
Ikawa kila Jumapili nawakumbusha watu, jamani, tarehe ijayo.
And every Sunday I will remind the people that you remember our date, it is approaching.
Nikasema sitaki ahadi.
I don't want you to give me any promises.
Wewe lete kiasi hicho hicho Mungu amekubariki nacho, iwe kubwa kiasi gani, iwe ndogo kiasi gani, hicho mimi nataka pesa taslim, sitaki vipande vya karatasi vya kuniahidi.
And I tell them, just bring whatsoever that God has blessed you with. I want real money, not some pieces of paper for promising.
Na hiyo ni kwa sababu nakumbuka moja ya vitu mzee wangu huyu alifanya nilipofika hapa, aliniletea orodha ya watu, kwa sababu nilikuta walishaanza jitihada za kujenga.
I found them, they have already started planning and collecting some money for building.
Kaniletea orodha ya watu, mchungaji, hawa watu wameahidi kutoa sadaka ya ujenzi, hawajatoa, naomba uwafuatilie watoe.
So he told me, Pastor, this is the list of people who they have promised to give for this project and they are not giving. Please remind them.
Nikaishika ile karatasi mbele yake, nikaichanachana, nikatupa kwenye dustbin iliyoko pale mbele kwangu.
And I took that paper, I tore it apart in front of him and put it in the dustbin.
Nikasema hao tuachane nao, tunaanza ukurasa mpya.
And I say, let us forget all of them. We are starting afresh.
And that's one of the reason kwa nini huwa mimi sio muumini sana wa ahadi, kwa sababu maandiko anasema ukimpa Mungu ahadi, hiyo ni nadhiri, Biblia inasema, na usipotimiza nadhiri yako kwa Mungu, nadhiri manake ahadi uliyomwahidi Mungu, inakuwa dhambi kwako.
And that's why I'm not a believer of giving these promises, because if you do not fulfill, it will be sin to you.
Na mimi sitaki kuwapa watu fursa za kumtenda Mungu dhambi.
And I don't want to give people opportunity to sin against God.
Nataka kuwapa watu fursa za kupatana na Mungu na kukaa vizuri na Mungu.
I want to give them opportunities to be close to their God.
Hatimaye hii Jumapili tuliyokubaliana sadaka ya upendo ikafika.
And finally, this Sunday that we have agreed on to give a love offering, it came.
Wazungu wanasemaga God has a sense of humor.
Na wakati mwingine wanasema Mungu anachekesha wakati fulani.
Mungu anachekesha. Kwa kweli Mungu anachekesha wakati fulani.
God has a sense of humor at some point.
Mchungaji Ole anang'ang'ana kubadilisha mtindo wa utoaji kwenye kanisa.
Pastor Ole is here struggling to change the modality of giving in the church.
Washirika wake bado hawaamini kama hii njia yake ya utoaji itafanya kazi.
And here are the church members, they are not really buying his idea.
Alafu siku hiyo ambayo ndio anaanza kutekeleza huu mpango wake mpya,
And on the very same day that he's starting to put this plan in action,
Mungu anashusha mvua ya kukata na shoka.
and God is doing something marvelous.
Sasa mvua inashuka, mvua yani it rained cats and dogs.
Okay, it rained. Ilinyesha mvua kubwa sana.
Kwa kanisa ambalo kuna magari mawili tu.
In the church where they have only 2 cars.
Do you understand what that means?
Unaelewa hiyo inamaanisha nini?
Attendance. Ibada ya kwanza nadhani by the time kina mama Mdoya wanaanza praise and worship walikuwa kwa watu watano tu wamefika. Mvua inanyesha.
In the very first service, it rained so heavy, only 5 people came to that service.
Shetani akaanza kunizomea.
And the devil started,
Uliambiwa lakini
they told you.
ilifika tu mahali nikasema atakayeaibika hapa sio mimi, ni Mungu. Toka nyuma, go behind me Satan.
And I reached at some point, I said, this won't be my shame, it's upon God.
Towards the end of the first service mvua ikatulia kidogo, watu wakaanza kuongezeka ongezeka. At least the second service watu wakawa wamekuja wa kutosha.
Na tulipofika mwisho wa ibada ya kwanza, watu wakaanza kuongezeka kidogo. Mara tunafika ibada ya pili, watu walikuwa wengi.
Baba utanisamehe leo nakusema kwa sababu nakutumia Mungu aende vizuri na kanisa lake. Natafuta mtaji wa ujenzi.
You will excuse me today, I'm looking for a capital to start building.
Nimemaliza kuhubiri ibada ya pili, nimesweti, nimeingia kwenye kaofisi kangu hivi, kalikuwa wapi kale kaofisi? Nafikiri kalikuwa mahali fulani hapa hivi.
And after I finished preaching in the second service, sweating, I entered in my office.
Nimevua koti, nimekaa kwenye kiti changu, nimefunika macho, natulia.
I removed my coat, sitting in my chair, closing my eyes.
Namuona Rodrick anaingia ofisini kwangu.
And I see Mzee Lodrick entering my office.
Akasimama mbele yangu.
And he stood before me.
Nikamtizama.
And I was looking at him.
Machozi
And I saw tears falling out of his eyes.
yanatiririka usoni mwake. Mchungaji, naomba unisamehe.
Pastor, please forgive me.
Mimi nikashangaa.
And I was wondering, what?
Nisamehe? Nimefanya nini?
What have I done?
Amini, umenifanyia nini? Mbona hujanikosea chochote?
No, you haven't done nothing wrong to me.
Mzee wa watu akafunguka.
And he started telling me,
Akasema, mchungaji, unajua umekuja hapa,
Pastor, you just came here
umekuwa unazungumza mambo ya kutenda tu kwa imani, kwa imani, tumekuwa hatukuelewi kwa kweli.
and you have been speaking about doing things in faith, and in reality, we do not understand you.
Na tulifikaga mahali tukasema, hebu sasa tunyamaze tu, tumwache huyu mchungaji tuone atafika wapi.
And at some point, we reach and we say, you know what, let us just sit back and watch what he's going to do.
Tunajaribu kumwambia hili kanisa tunalijua sisi, twende hivi, hasikilizi.
We are trying to tell him, we know this church, we cannot reach anywhere with this plan, but he's not listening.
Kwa hiyo tulishasemaga twende tu na wewe hivyo hivyo tuone utafika wapi.
So we decided just to sit back and watch what you're going to do.
Ila mchungaji huyo ni mzee Rodrick, mambo tuliyoona leo
But Pastor, that is Mr. Lodrick saying, the things that we have witnessed today,
tumejua Mungu wako yuko hai.
we have known that your God is alive.
Unajua mpaka hapo bado nashangaa, hajaniambia kitu.
Up to that point, I'm still wondering, he has not told me anything yet.
Namuuliza mzee Rodrick, ni nini?
And I'm asking him, Mr. Lodrick, what are you talking about?
Sadaka mchungaji, sadaka mchungaji.
Offerings, Pastor, the offerings, Pastor.
Na mimi namuuliza, Sadaka imepatwa na nini?
And I'm asking him, what about the offerings?
Mchungaji, ni nyingi.
We have collected a lot of offerings today.
Sasa si unajua na mimi na kiherehere cha kutaka kujua ni kiasi gani kimepatikana,
And you know that I'm anxious. I want to know how much have we collected today,
ili kujihakikishia kama hoja zangu ambazo nimekuwa najenga zimekuwa na mashiko.
so that I can assure myself that what I have planned is really working.
Sasa ngoja nikwambie, Wakristo kuna wakati tunamuombaga Mungu muujiza atende na tunamwamini kabisa atatenda huo muujiza,
Now let me tell you, there are times that we are asking God for a miracle and we really believe that He is going to do that miracle.
alafu akifanya tunapata shida kuamini kwamba kweli amefanya.
But when He does so, it becomes hard for us to believe that He has done it.
Ndicho kilichonipata na mimi.
That is what happened to me that day.
Kwa maana nilipomuuliza ni shilingi ngapi,
Because when I asked him, how much have we collected?
milioni 13.5.
It is 13,500,000.
Nikamwambia what?
And I asked him, nini hicho unasema?
Una uhakika na unachosema?
Are you sure of what you're telling me?
Maana hata mimi sikuamini.
Because even me, I did not buy it.
Nawaambia ukweli, sikuamini
I am telling you the truth, I did not buy it.
kwa idadi ya watu niliokuwa nao hapa, kwa hali zao za kiuchumi, kwamba Jumapili moja, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2011 nafikiri, au na 10 na 11 nafikiri 2011.
Looking on the number of people who attended service, looking on their financial status, that was 2012 and 11.
Nikamuuliza swali hili, Rodrick.
And I asked him this question, looking straight to his eyes.
Sasa na mimi hapo sasa nimemkazia macho, Rodrick, unataka kuniambia kesho Jumatatu mtapeleka benki milioni 13.5 cash?
Are you telling me that tomorrow you're going to take to our bank account 13 million?
Akaniambia ndio mchungaji.
And he said, yes, Pastor.
Na mimi nikapigwa na bambawazi.
And I was astonished.
Lakini huyu mzee siku ile kuna maneno alitamka
But this church elder, that day he gave a certain statement without him knowing what he was saying.
ambayo bila yeye kujua ndio ilileta mabadiliko katika ulimwengu wa roho, ambayo ilileta mabadiliko kwenye kanisa hili.
It stirred up changes in a spiritual realm that brought about change in our church.
Maana ni kuanzia siku hiyo, baada ya hayo matamshi yake,
It is from that day onward,
kanisa hili likaanza mwendo wa kwenda hivi.
this church started to go in this direction.
Huyu mzee akiwa amesimama mbele yangu analia machozi,
While he was standing before me crying,
aliniambia, mchungaji, nisikilize,
and he told me, Pastor, listen to me.
kwa niaba ya baraza la wazee
On behalf of all the church elders
na kanisa lote la ICC,
and the church at large, I am telling you, beginning today,
na kuambia hivi, kuanzia leo maono yoyote utakayokuja nayo hapa,
any vision that you will bring to us,
jambo lolote utakalokuja nalo lifanyike hapa,
anything that you will bring before us, whether we will understand it or if we won't understand it,
tuwe tunakuelewa, tuwe hatukuelewi, tutasimama nyuma yako 100%.
we are going to stand with you 100%.
Yeye hakuelewa hiyo kitu imefanya nini siku hiyo.
He did not understand what he was saying.
Na kuanzia siku hiyo
And from that day onward, up to date,
mpaka hivi ninavyozungumza leo, hakuna jambo nimekuja nalo hapa
as I'm speaking, there is nothing that I have brought here,
akatokea mtu yeyote wa kupinga.
and nobody has ever stood up against anything.
Na wakati mwingine ninapowaambia kabisa, kwa sababu na mimi nina saikolojia yangu, I can tell hawanielewi,
And there are some point that I can see I'm bringing some matters and they do not understand them, but they are together with me.
lakini wako pamoja na mimi. Baadaye wanaona Mungu anafanya.
Later on, they will see God fulfilling those things.
Hata wakati nasema tutaweka paving kote hapa kwenye kanisa hili,
Even when I was saying that we're going to put paving at the whole environment of the church, they did not understand me.
hawakunielewa, kwa sababu sio vitu vinavyoonekanaga kwenye makanisa.
Because it is not something that is normally seen in churches.
Nakumbuka siku moja akaniambia, lakini mchungaji, hakuna hela za kufanya kazi hii, kazi kubwa hii.
I remember one day he told me, this is a very huge work. We don't have money for this project.
Mimi nikauliza tu, hatuna hela za mfuko mmoja wa simenti?
And And I asked, don't we have money to purchase just a single bag of cement?
Lakini mfuko mmoja wa simenti hauweki paving mahali pote hapa.
You cannot put paving in this whole area using one bag of cement.
Nikasema leo tukitengeneza za mfuko mmoja si zinakaa, kesho za mfuko wa pili si zinakaa, kidogo kidogo hivyo hivyo si tutamaliza.
But I said, let us start little by little.
Nilivyoona hawanielewi.
And when I found out that they were not understanding me,
Unajua kuwa kiongozi ni kazi sana. Malukasa, aisee, kuwa na kiongozi utembee na kila mtu inahitaji neema ya ajabu ya Mungu.
sometimes it is hard to be a leader.
Mimi nikasema ili hawa watu nisiwavunje moyo sana,
And I said, in order for me not to break their hearts, not to discourage them, for me to show them all these big things that are impossible.
kwa kuwaonyesha mambo makubwa ambayo yanaonekana hayawezekani, nikawaambia basi tuweke paving za kutengeneza tu njia labda tu kama mita moja hivi kuzunguka kanisa kutoka getini, angalau watu tu wanatembea kwenye hicho kinjia cha miguu.
Now I said, okay, maybe we can put just paving on some very pathways.
Na ndivyo tulivyoanzaga kwa lengo hilo. Lakini tulivyoanza kuweka hiyo njia ikaonekana inapendeza, mbona ni nzuri, kwa nini tusitanue? Na mimi wakisema tusitanue, tanueni.
And when he started putting little by little, everybody said it is good. Let us do more.
Tanueni.
Let us do more.
Tanueni.
Let us do more.
Mpaka ikatanukia eneo lote.
Until when the whole church was built.
Leo mnafurahia, hamfurahii kutokuwa na vumbi hapa?
Aren't you happy today?
Kila kitu kinawezekana ukielekeza moyo wako kufanya.
Everything is possible if you put your heart into it.
It may take time, but it is possible.
Naweza ikachukua muda lakini inawezekana.
Kuna watu sasa hivi labda mnasema tutaweza kujenga jengo kubwa namna hii kweli?
There are people who are still asking today, can we really build this huge building?
Tunaweza tena kwa haraka kuliko wepesi.
We can do it, and we can do it now.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sio Nehemia tu mwenye ushuhuda, na sisi tuna ushuhuda.
So not only Nehemiah has his testimony, but also we have our own.
Kanisa hili nilikuta lilikuwa na ukubwa wa kubeba ya maximum of 200 people.
This church had a capacity of only carrying 200 people.
Tukatanua nadhani hapa tukafika tena ngoja kuna kaushuhuda kingine ni wapi?
And we expanded this building.
Hata nisipohubiri leo mimi natafuta mtaji wa ujenzi mwanangu.
Even if I won't preach today, I'm just looking for the capital to start this project.
Hili jengo hili lilikuwa kuna alama fulani. Nadhani pale ilipoishia ile fire extinguisher inakuja mpaka usawa fulani hapa, ndio ilikuwa hivi hapa. Sasa
Now,
nilipotaka tutanue hapa,
when I wanted us to expand this building,
nikawa natafuta mtaji wa kuanzia kubomoa hili jengo.
I was looking for a capital to start, to tear this building down and start building up.
Moja ya mbinu ya kiuongozi ukitaka kuleta mabadiliko magumu
And one of the leadership strategies that you can use when you want to bring some difficult changes,
ni kuanza kuzungumzia hayo mabadiliko unayotaka yatokee. Unazungumza, tunazungumza mpaka anatokea mtu mmoja anakereka, nimechoka kumsikia mchungaji kila siku anasema si tufanye tu sasa.
start talking about the changes that you want to see.
Kwa hiyo nikaenda na mtindo huo.
So I decided to take that approach.
Siku moja wakaja vijana wawili,
One day, these two young men came to me.
actually watatu, marehemu Kefas, marehemu Chamosi na yule kijana Israel nani Mathayo.
There were three. The late Kefas, Chamosi, and Mr. Israel.
Wakaniambia, mchungaji, tunaomba utupe ruhusa, sisi tumejitolea, tunataka kubadilisha haya madirisha haya.
So they came to me and said, Pastor, I want you to give us a permission. We want to change our windows.
Kumbuka mimi natafuta mtaji.
Remember, I was looking for a capital.
Nikawaambia badilisheni.
And I said, go ahead and change it.
Nakumbuka walianza na dirisha lilikuwa hapa, wakaanza kulibomoa.
And I remember we had a first window here and they started building.
Wakati wanabomoa sasa, resho iliyokuwa imetumika ya kuta ilikuwa kali. Wakati wanapiga ukuta wa pale ukameguka ukaanguka. Nikasema yes, yes.
And when they started doing that, that part of the wall fell down.
Nikawaendea siri siri, leo natoboa siri sijawahi kukwambia. Nikawaendea siri siri, nikamwambia gongeni huo ukuta wote ulale chini.
Today I will tell you a secret. And I told them, just go ahead and put it down, the whole of that wall.
Badala ya kuambia mrepair hako kaliko anguka, nikamwambia pigeni chini ukuta wote uanguke.
Instead of telling them to repair that piece of a wall that was falling down, I told them to just put it down.
Jumapili ilipofika
And on a Sunday service, I stood up here And I told them,
nikasimama hapa. Nikasema jamani, kuna vijana wamejitokeza wabadilishe madirisha pale, bahati mbaya wakati wanabomoa ukuta umeanguka.
some young men volunteered themselves, they want to change the windows, but unfortunately, and because the wall is already down,
Na kwa kuwa ukuta umeshaanguka na tuna nafasi finyu hapa,
and we have a very tiny space for us here,
mimi nadhani tusogeze kidogo kupata nafasi zaidi ya nani.
I suggest for us to just expand a little bit so that we can have enough space.
Sasa nani atabisha na ukuta umeshaanguka?
And who is going to stand against that?
Kwa hiyo ujenzi wa kutanua ukaanza.
So we started the project of expanding the church.
Akaja sijui nani mwingine alikuja na wazo akasema, sasa mchungaji, kwa nini basi na huku mbele tusisogeze tena na huku juu?
And another person came to me and told me, why don't we expand in this side?
Mimi za kwangu tu sogezeni.
And said, yes, let us expand.
Sogezeni.
Let us expand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukapata jengo hili.
And we got this building.
Tulivyo banana banana tena Lungu akaja. Mchungaji, sasa huku situbomoe tu, akamwambia bomoeni. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa ndipo tulipo.
And here is where we are now.
Kwa hiyo ICC imekuwa na historia ya kuharibu
Now, ICC has a history of destroying so as to build.
ili kutengeneza. Kwa hiyo anawaambia angalieni hali tulionayo.
So Nehemiah is telling them, look at the situation that we have.
Jambo la pili, he challenges the people to action,
The second thing, anawapa watu changamoto ya kuingia kwenye matendo,
to join him in rebuilding the walls
kuungana pamoja naye kwa ajili ya kujenga kuta hizo
of the great city of their God.
ya mji huu mkuu wa Mungu wao.
Come, let us build the walls of Jerusalem.
Anawaambia haya, na tusimame na tuzijenge kuta za Yerusalemu.
Nehemiah motivated the people, as I said, by sharing his testimony with them.
Nehemia aliwahamasisha watu hawa kwa kuwapa ule ushuhuda wake binafsi.
The testimony inspired them to action.
Ule ushuhuda uliwatia nguvu za kuingia kwenye matendo na kufanya kazi.
The people said, let us rise up and build.
Wale watu wakasema sasa na tuondoke tujenge.
And I want that to be the clarion, the cry, the motto of ICC today. Let us rise up and build.
Na napenda uwe moto wetu wa ICC leo kwamba tuondoke na tujenge.
Haya na tujenge.
Haya sasa na tujenge.
Hebu nisikie sauti ya kila mwana ICC mwenye imani. 1, 2, 3. Haya na tujenge.
Let us build.
Tena haya na tujenge. Amina.
Let us build.
Kwa kunukuu maneno ya baba wa taifa hayati Nyerere,
And allow me to quote our late Hayati Nyerere.
sababu ya kujenga tunayo,
The reason to build we have,
nia ya kujenga tunayo, uwezo wa kujenga tunao,
and the capacity to do so we have it.
na sasa tunakwenda kujenga.
And now we are going to build.
Tunaomba dunia ituelewe hivyo.
And may the whole world know us in that sense.
Narudia, sababu ya kujenga tunayo.
We have the reason to do so.
We need more space.
Tunahitaji nafasi zaidi.
Kuna washirika wamekuwa wanakaa nje wakati wa ibada.
There are some believers who are sitting outside while the service is going on.
Mungu analibariki kanisa, linakuwa linaongezeka.
God is blessing his church and it is expanding.
This house of worship, this sanctuary is no longer enough to accommodate all of us.
Nyumba hii ya ibada tunayotumia haitutoshi tena wote kukaa ndani na kuabudu.
We would love for all of us to be in the sanctuary during worship.
Tungependa watu wote tuwemo ndani tumeketi chini.
Kwa hiyo sababu ya kujenga tunayo.
So we have all the reasons to go ahead and build.
To create more room, more space for all worshipers.
Ili kuweza kutengeneza nafasi ya kutosha waabudu wote wawepo hapa.
Na nia ya kujenga tunayo.
And the willing to do so, we have it.
Kwa sababu tumeshaamua tunajenga.
Because we have decided we are going to build.
Na uwezo wa kujenga tunao.
And the capacity to do so, we have it.
Kwa sababu tunaye Mungu mkubwa, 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 mkubwa.
Because we have a very big and mighty God.
Mungu ambaye dunia na vyote vijazavyo ni mali yake.
Our God who the earth and everything that is within us belong to, and all who reside in it.
Na hata hao wakaao ndani yake. Mungu ambaye gold and silver are his.
Mungu wetu ambaye fedha na dhahabu zote ni mali yake.
Na Mungu ambaye huwa anafanya kazi kwa kuwatumia watu.
And God who is doing his work through his people.
Na mimi ninatabiri leo katika jina la Yesu.
And I prophesy to you today in Jesus' name.
Kuna Wayebusi wako huko nje wasiomjua Mungu, lakini wana fedha za Mungu, wataleta hapa, zitafanya kazi ya Mungu.
There are Jebusites out there who do not know God, but they will bring all the money that we need for this work.
Maana watasikia habari ya ujenzi wa nyumba ya Mungu wetu, na Mungu atagusa mioyo yao na wataachilia hii kazi tutafanya.
They are going to hear about this news and they will release all that money to come to this project.
Hallelujah.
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 Na mimi ningekuwa wewe,
And if I were you,
ningejitahidi kwa kila hali na mali kuwa sehemu ya ujenzi huu
I will do the needful so that I can be part and parcel of this project.
kwa kiwango kile kile ambacho Mungu atakuwezesha.
At any level that God will enable you to participate.
Kama uwezo wako ni buku, weka buku ndani ya kazi ya ujenzi.
If you can give 1,000, give it.
Kama uwezo wako ni milioni, weka milioni ndani ya kazi ya ujenzi.
If you can give million in this project, give it.
Kama ni bilioni, weka bilioni ndani ya kazi ya ujenzi.
If you can give billions in this project, just give it.
Kwa kadiri ya alivyokubariki Mungu.
According to how God has blessed you.
Ninachokuasa,
One thing that I want to tell you, don't just make sure you participate.
usiache kushiriki. Muda wangu umeisha, nimalizie ushuhuda wangu.
My time is over. I just want to conclude my testimony.
Tulipoanza kujenga nyumba hii ile mara ya kwanza ile, baada ya ajali ile ya kuta kubomoka,
For the first time when we started building this house again,
we finished this work of construction within 1 year.
tulimaliza kazi ya ujenzi ndani ya mwaka mmoja.
Tulipomaliza ule ujenzi,
And as soon as we finished,
na kwa kweli kila mwana ICC alishiriki.
and indeed every member of ICC participated.
Tulipokusanya hela ile ya kwanza ile siku ile ya milioni 13.5,
And when we collected 13 million that very first day,
hatujawahi tena kukusanya sadaka ya upendo kwa ajili ya ujenzi,
never ever have we gave a love offering for building project, because we believe in giving out of a willing heart.
kwa sababu tunaamini utoaji wa moyo wa kupenda. Tulichofanya, tuliandaa bahasha ambazo tulibandika muhuri wa ujenzi.
What we did, we prepared envelope especially dedicated for the project of building.
Kila Jumapili mashemasi wanakuwa wanapita pita tu na hizo bahasha, anayetaka ananyosha mkono kimya kimya, anapewa bahasha yake na shemasi, anaweka hela yake ya ujenzi ambayo moyo wake umempa kupenda kutoa.
So every Sunday the deacons will pass by and anyone who is touched will raise up their hand, being provided with the envelope, and they would give to their God.
Mungu huwa anashangaza sana.
And sometimes God can do some wonders.
Alikuwepo mzee, hebu simama wewe, manake wewe una historia muhimu sana kwenye ujenzi. Huyu baba ni mjenzi huyu.
We have a very important history with this man.
Nilikuwa nimesema hatutaki nguzo hapa katikati, tutapauaje ili paa?
And I said, I don't want us to put beams in the midst of the building.
Kuna watu tuliwaendea wakatupa mamilioni ya hela. Akaja huyu baba
And we went to some people and they gave us a very big budget, but he appeared.
akaniambia, mchungaji, nadhani tunaweza tukapaua ili paa kwa kutumia tumbao bila nguzo mahali popote.
And he said, you know what, Pastor, I think we can just use some wood.
Akaja hapa tukanunua mbao, akaanza kuzitega.
So he came here and we bought some timbers and we started.
Baba, zilivunjika mara ngapi? Kila tukipandisha, kama unakumbuka, sijui mimi kama mara mbili. Kila tukipandisha zinaporomoka chini. Baba, tunajenga upya.
And every time we try to use those timbers to build, they will be broken. At least 2 times it happened.
Kafika mahali mzee na nakumbuka siku ile, maana tulikuwa wote hapa, akaniambia mchungaji, hivi ni vita vya kiroho. Hebu tushikane mikono tuombe.
And one day he said,
Napenda pale mshirika anapofika mahali anakuwa wa kiroho zaidi kuliko mchungaji.
Pastor, please let us join hands and pray about this.
Akasema hii sio kawaida hii.
This is not normal.
Hivi ni vita hivi.
This is not normal.
Kaita waje nani mafundi wake wote, tukakamatana mikono, nafikiri kwa samu hapa.
So we called all the engineers and together we started praying.
Tukaangusha maombi. Akamwambia hebu jaribuni mara ya tatu.
And we said, let us try for the third time.
Pandisha, vuta huku, kamata huku, sogeza huku, likakaa bwana, piga msumari haraka, shikilia. Likapandisha lingine pale, likakaa, siliko hapo leo hapo.
And we succeeded, and it is here today.
Tena mpaka siku moja akaja Mchina mmoja, hajaja kuabudu. Amekuja tu akasimama pale mlangoni, anaangalia ili paa, watu wamepauaje bila kuegesha. Sijui, nadhani hata Wachina si mnajua, atakuwa ameenda
One day a certain Chinese man came and he started staring at our park.
Lakini nilichokuwa nasema,
What am I trying to tell you?
kila Jumapili
Every Sunday,
ikawa inapatikana hela ya kutosha
we would collect enough amount of money
kufanya kazi Jumatatu mpaka Jumamosi.
to continue with the work from Monday to Saturday.
Jumapili inapatikana hela nyingine ya kazi ya ujenzi Jumatatu mpaka Jumamosi,
And come next Sunday, we'll collect enough amount to just proceed with the work until Saturday without disturbing anyone.
bila kusumbuana. Kwa njia hiyo, in one year jengo likaisha.
And through that modality, ndani ya mwaka mmoja, the project was launched.
Baada ya hili jengo la ibada ya Mungu sasa kuisha,
And after we have finished that project,
walioshiriki ujenzi sasa,
those people who participated in the project,
kazi yangu mchungaji
my assignment now as a pastor
kwenda kuweka wakfu nyumba za washirika.
was just going and dedicate their houses.
Na shangaa tu huyu amekuja mchungaji, bwana amenisaidia, nimemaliza ujenzi wa nyumba yangu, naomba ukaweke wakfu.
You come and tell me, you know what, Pastor, I finished building my house.
Na shangaa huyu anakuja na funguo za gari lake, bwana amenipa usafiri, mchungaji naomba uje uombee gari langu.
And another one will come with their car keys, please come and dedicate my car.
Na hakuna kitu wanapenda kama kukaa kwenye gari la mshirika wangu, nazunguka tu hapa kwenye uwanja wa kanisa na kujidai nalo.
And I enjoy so much sitting on their cars and just rolling around.
Baraka za Bwana. Na ninyi ni mashahidi leo, changamoto yetu ni mahali pa kupaki.
And you are all a witness of that. Our challenge now, it is a good challenge.
Mungu si dhalimu.
Our God is a faithful God.
Huwezi ukafanya kazi yake yeye akaacha kukufanyia ya kwako.
You cannot do his work and he not do yours.
Huwezi kushiriki ujenzi wa nyumba ya Mungu alafu wewe ukabaki unapanga nyumba miaka yako yote, labda kama una akili ya kutafuta kiwanja.
You cannot participate in the project of building and not owning your own house.
So this is actually going to be an opportunity of blessing for us.
Kwa hiyo hii itakuwa kwetu ni fursa ya kubarikiwa.
Hatuweki mbele hizo baraka, lakini ni ukweli usiopingika kubarikiwa. Tukishajenga hiyo nyumba tutakwenda kwenye viwango vingine vya baraka.
We are not focusing on the blessing, but it is surely that we will be blessed.
We are blessed already, lakini I'm telling you we are going to the next level.
Tayari tumekwisha tubarikiwa, lakini Mungu atatupeleka viwango vingine.
Nehemiah says, the hand of the Lord was upon me.
Nehemia akawaambia, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
The hand of God speaks of the power of God.
Na mkono wa Mungu unazungumzia nguvu za Mungu.
God by his power guides, protects, and provides for us.
Mungu kwa nguvu zake hutuongoza, hutulinda na hutupatia mahitaji yetu.
When the hand of God is upon you, you can only expect breakthrough and success.
Mkono wa Mungu unapokuwa juu ya maisha yako, utegemee kupata upenyo na mafanikio.
So the people said to Nehemiah,
Kwa hiyo watu wale wakamwambia Nehemia,
let us rise up and build.
haya sasa na tujenge.
And that's what I long to hear from the people of ICC.
Na hicho ndicho ambacho ninatamani kukisikia kutoka kwa watu wa ICC.
Haya na tujenge.
Now let us rise up and build.
It may not be an easy task,
Inaweza isiwe kazi nyepesi kuifanya,
but it is a doable task.
lakini ni kazi ambayo tunaweza kuifanya.
It will take faith.
Itatugharimu sisi kuwa na imani, itahitaji tujitoe,
It will take commitment. It will take sacrifice.
itahitaji tujidhabihu zaidi,
But the end result
lakini yale matokeo yake ya mwisho
will be the glory of God.
yatamtukuza Mungu wetu.
Naomba nisome neno hili moja alafu nimalize.
Now let me read
From Haggai chapter 1 verse 8.
kutoka katika kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 8.
Haggai. Go up to the mountains and bring wood and build the temple, that I may take pleasure in it and be glorified.
Biblia inasema, pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
The prophet Haggai calls upon the people of Israel to take three actions.
Nabii Hagai anawaita watu wa Israel kufanya mambo matatu.
Go up,
Pandeni milimani, mkalete chini miti, mjenge.
bring down, build. Take some action to bring into existence A house of worship for God.
Chukueni hatua ili kuweza kumjengea Mungu nyumba ya kuabudia.
And he says
Na hapo anatuambia
that will bring about two very important things.
baada ya kufanya mambo hayo matatu kuna matokeo mawili tutayaona.
Number one, God will take pleasure in it.
Jambo la kwanza, Mungu mwenyewe ataifurahia kazi yetu.
God will be pleased with your work.
Mungu atapendezwa na kazi yako.
The word used there, take pleasure in, is the same word used when God accepts the offerings of his people.
Neno lililotumika hapo kwamba Mungu atapendezwa na hiyo kazi ni neno hilo hilo linalotumika Mungu anapoipokea ama kukubali sadaka ya watu wake.
Kwa hiyo maana yake Mungu atawakubali.
Now that means that God is going to accept you.
Nadhani hilo neno tunalifahamu kwenye Kiswahili chetu cha kawaida.
That is a familiar thing in our Swahili language.
Na kukubali yani, Aaron na kukubali yani. Sasa mzee wa siku anakukubali.
Now God is telling you that I am going to accept it.
Hebu chora hiyo picha, mzee wa siku anakukubali.
Just imagine God himself being pleased by you.
Maana yake kila utakapopita utakubalika.
That means every place that you're going to step in, you will be.
Maana yake haja za moyo wako zitakubalika mbele zako.
That means all your requests will be accepted by him.
God will take pleasure in you and in the work you have done for him.
Mungu ataifurahia wewe na ile kazi uliyoifanya.
Lakini jambo la pili,
But the second thing,
God will be glorified.
Mungu atatukuzwa.
Kila tunalofanya liwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Everything that we're going to do will be for his glory.
Moja ya vitu vilikuwa vinanikera sana nilipokuja hapa Dodoma
One of the things that disturbed me so much when I came to Dodoma
ni namna watu walivyokuwa wanaelezea hili kanisa.
is how people were speaking about this church.
Yaani ukiuliza kanisa la ICC liko wapi, sijui namna ya kufika pale.
If you ask people, well, how can I get to ICC?
Hii ndio lugha nimeikuta hapa Dodoma.
These are the words that they will use to describe this church.
Kale kakanisa kadogo kalioko karibu na General Hospital upande wa mortuary.
That very tiny church that is nearby General Hospital.
Tangu siku ile nikasema kuanzia sasa sitakaa hata siku moja nimpe mtu direction kwa kutaja neno mortuary.
From that day, I said I am not going to direct any person referring to a mortuary.
Kale kakanisa kadogo kaenzi kakulola.
That tiny church. That tiny church.
Mpaka siku moja rudi tulipoanza kujenga hapa,
And one day, Mr. Lodrick, when we started building,
kuna mtu alikuja, sijui aliniambia ametoka PAG, one of the other Pentecostal churches.
one person came to me from PAG and other Pentecostal churches.
Akaja, unakumbuka nilikuwa pale ofisini.
I was sitting in my office, and he asked, where is the pastor?
Akaulizia kwa mchungaji. Akaja.
And he came to my office.
Akajitambulisha, sikumbuki jina lake la.
And he introduced himself.
Alikuwa kijana kijana tu, hakuwa mtu mzee sana.
I don't remember his name. He was just a young man.
Akaniambia, mchungaji, nilikuwa ninapita hapo na daladala.
And he said, Pastor, I was passing by in a daladala,
Nikaona ujenzi unaendelea hapa.
and I saw there is a building project going on here.
Nikapiga kelele ndani ya daladala.
And I shouted in a daladala, Hallelujah!
Haleluya! Hatimaye hili kanisa linabadilishwa.
Finally, this church will be changed.
Alafu akaja tu kuniambia, mchungaji, asante
And he just came to my office to tell me, thank you, Pastor,
kwa kuanza ujenzi wa kubadilisha hali ya hili kanisa.
for starting this building project to change the condition of the church.
Maana yake nini?
What does it mean?
Jengo linapokuwa la utukufu, hata namna Mungu anavyotajwa jina lake kwa habari ya jengo hilo ni kwa utukufu.
Something that is glorious will bring glory to our God.
Linapokuwa la hadhi ya hivyo hivyo, mnalitangaza jina la Mungu kwa hadhi ya hovyo hovyo hivyo hivyo.
If it is just a mere thing, and the same will be reflected about our God.
Wakati nakasirika na hangaika na kanisa kadogo, sijui pembeni mwa mochware, naenda CDA kutafuta kibali cha kujenga hapa. Mtu mmoja ananiambia
And when I was going to CDA asking for permission to start this project,
hako kakanisa, lugha hiyo hiyo,
and that person referred to the very same statement, that tiny church.
hako kakanisa kanatakiwa kaondoke hapo, magorofa yasimame hapo.
You're supposed to remove that church from that place.
Nilikasirika siku ile, imebakia hivi kupiga mtu ngumi.
I was very angry that day.
Nikamwambia, nani amekwambia Mungu wetu hana uwezo wa kusimamisha ghorofa hapa?
Who told you our God cannot do that?
Mmenisikia hii habari, tukaja hapa kwa hasira bila vibali wala nini, tukabomoa na kuanza kujenga.
And I was very angry, and we started building without even having the permits.
Sasa mwanangu,
Now I want to tell you,
ule mjengo ukisimama hapa,
if they will see that building standing tall here,
Mungu wenu atatafutwa mjini hapa.
people will look for your God.
God will be glorified.
Because kwa sababu Mungu wetu atatukuzwa.
Na mimi nafurahi Mungu wangu anapotukuzwa.
And I am happy when my God is being glorified.
Mama yetu mzee Mosi kwa wale mama Mosi kwa wale mnaomfahamu,
For those who know Mama Mosi,
aliwahi kuja hapa akahubiri, nadhani ilikuwa moja ya sherehe za WWK.
she once came here in one of the WWK days.
Wakati huo ndo tulikuwa kwenye ujenzi wa hili hapa.
At that time, we were in the middle of our building project.
Yule mama akasema maneno ambayo sijawahi kumsahau.
And she said these words that I've never forgotten to date.
Jengeni jengo ambalo linasema Yesu ni Bwana.
Build here a building that says Jesus is Lord.
Hivi mnajua jengo linaweza likasema Yesu ni Bwana?
You know, a building can say Jesus is Lord.
Mtu mmoja wanaoshughulika na masuala ya ecclesiology, masuala ya kanisa na maendeleo ya kanisa, akawahi kusema Injili inahubiriwa 75% na jengo la ibada, 25 ndio mnamalizia na injili ya kweli ya kuleta watu kwa Yesu.
By
Sasa
75%, your gospel will be brought up by the building you're worshiping in, and the 25% will be covered in the real gospel preaching.
mimi nilimuelewa.
And I understand this.
Maana yake jengo zuri litawavuta watu mpaka na wenye dhambi waje hapa.
That means a good building will attract other people to come here.
Kwa hiyo kwa 75% jengo linakuwa limekusaidia kufanya matangazo ya mkutano wa injili.
So for 75%, your own building will help you to advertise for a gospel meeting.
Ile 25% ndio gombo mnalopiga hapa na kuwaita hapa waokoke.
And the 25% will be covered in the services.
Wana ICC, tujenge jengo ambalo linasema Yesu ni Bwana.
Let us build a building that says Jesus is Lord.
Na tutajenga katika jina la Yesu.
And we are going to build in Jesus' name.
Wale watu mwisho kabisa sio kwamba tu walisema haya na tujenge.
Not only did they say, let us raise up and build.
Biblia inasema they strengthened their hands for this good work.
The Bible says ya kwamba waliimarisha mikono yao kwa ajili ya kazi hiyo njema.
Kumjengea Mungu nyumba ya ibada ni kazi njema.
To build for our God a house of worship, it is a good work.
Ni kazi ya baraka.
It is a blessed work.
Sasa imebaki kwetu tutie nguvu mikono yetu kuifanya hii kazi.
Now it is for us to strengthen our hands to start this journey.
Naomba tusimame tafadhali.
May we please all rise up on our feet.
Hebu sema we can do it.
Naomba useme tunaweza kufanya hivyo.
We can do it.
Tunaweza.
Yes, we can.
Ni kweli tunaweza.
And yes, we will.
Na kweli tutafanya hivyo.
We will build this house.
Tutajenga nyumba hii.
Sasa
Now,
nataka tuchukue dakika moja ama mbili.
I want us to take a minute or two
Tufanye jambo moja la kiroho sana.
for doing this one special spiritual thing.
As a congregation,
Kama kusanyiko,
let us dedicate ourselves to God,
tujiweke wakfu mbele za Mungu wetu,
to be used of Him to do this work.
ili kwamba Mungu atutumie kuifanya kazi hii.
The provision come from Him.
Upaji wote unatoka kwake.
The enablement and empowerment come from Him.
Uwezesho unatoka kwake.
But we have to be ready
Lakini ni muhimu kwetu sisi kuwa tayari
to be used by Him.
kutumiwa na yeye.
Kwa nataka nimpe fursa kila mtu.
Now, I want to give each one of you an opportunity.
Sema na Mungu wako.
Speak to your God.
Mungu akubariki
That may God bless you and use you
na akutumie kwa kiwango atakachoamua yeye,
at any level that he will be pleased
uwe sehemu ya kazi hii.
to be a part and parcel of this work.
Hebu twende mbele za Bwana.
Let us go before God.
Baba yetu na Mungu wetu,
Our Heavenly Father,
kama kusanyiko la wateule wako,
as a congregation of your people,
Tunaelekeza mioyo yetu kwako
We pour our hearts before you
na kujiweka wakfu kwako
and we dedicate ourselves to you
kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako hii ya ibada
for this project of building your house of worship in this place.
mahali hapa, kwamba utatubariki
That God, you're going to bless us
na kila rasilimali inayohitajika
and everything, the resource that is needed for this work.
ili kazi hii ya ujenzi wa nyumba yako ya ibada ifanyike
So this work of building your house of worship will be fulfilled for your glory, O God.
kwa utukufu wako Mungu. Ninaomba unibariki.
I pray that you're going to bless me.
Naomba ubariki vyanzo vyangu vyote vya mapato
Please bless all my source of income
na kunipa moyo wa kupenda
and give me a willing heart
kutoa sehemu ya vile unavyonibariki navyo
to give a part of what you're blessing me with
viingie katika kazi ya kukujengea nyumba ya ibada,
to go in this work of building the house for you,
ili jina lako litukuzwe
so that your name will be glorified
na moyo wako ufurahishwe na kazi ya mikono yetu.
and your heart will be pleased by the work of our hands.
Hararaboseka taralabashandara riko zobo terinta la matika rendo jikata sakabatorele seke yaraba.
Yes, we pray and we believe.
Tunasimama kinyume na kila nguvu ya upinzani katika jina la Yesu Kristo.
We stand against every obstacle in the name of Jesus.
Tunaivunja na tunatangaza njia iliyo wazi, njia iliyonyooka, njia ya kufanikiwa kwa ajili ya kuifanya kazi hii kwa utukufu wako Mungu wetu.
We tear it apart. There will be a breakthrough in doing and fulfilling this work for the glory of you, O God.
Baba, tunajiweka wakfu kwako
Father, we dedicate ourselves before you as your church, ICC Dodoma, for starting this project of building.
kama kanisa lako ICC Dodoma kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako hii ya ibada, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Na watu wa Mungu wote waseme amen.
And may all God's people say amen.
Hebu tumshangilie Bwana, tumshangilie Bwana.
Can you give a shout of praise to your God?
Anza kuliona jengo hilo, anza kuliona linatokea, linatokea, linatokea kwa utukufu wa Mungu.
Can you give a shout of praise? Start seeing that building before you. It is happening for His glory.
Hallelujah.
Amen.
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 Mnaweza ukaketi.
Now you may get seated.